Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji na wanafunzi wenzangu wa darasa letu hili bora kabisa. Darasa gani? La Baharul Maarifa. Hapa tunaye mwalimu Sahibul Fakhama, mwana wa zuoni ambaye kwa hakika asikuwa na choyo wa taaluma yake. Ni nani? Ni Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Alghazaliy. Hapa tunapokea fani mbalimbali. Nikukumbushe tu kwamba kabla ya kwenda mbele zaidi, tunapokea fani za aina ngapi? Tunapokea fani kama nahau, tunasoma nahau hapa ndani, tunasoma balagha, tunasoma sarfa, tunasoma usul fiqhi, tunasoma mustalahul hadith, tunasoma fani ya ulum alquran, tunasoma fani mbalimbali katika darasa letu hili. Na ni kwa hakika niseme tu kwamba ni katika walimu wachache sana ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewekeza taaluma ya kuweza kuchambua fani moja baada ya nyingine, kama ambavyo unaona darasa hili limekuwa bora sana kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaomba radhi kuona kwamba darasa zimekuwa zikisuasua hapa katikati. Tulisema na tunasema tena kwamba kulikuwa na matatizo katika upande wa vifaa vyetu, na bado mpaka sasa tunahitaji nguvu zako mpenzi mtazamaji na mwanafunzi mwenzetu katika hili. Ongeza juhudi zako, wekeza ili kufanya kwamba taaluma hii iendelee kusambaa kwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo unaweza kusupport na sisi kama unayo nafasi ya kupata kamera, aidha laptop, vifaa mbalimbali hivi, taa hizi nini, stendi, yani kila kifaa cha kazi yetu hii, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwezesha, shiriki ili uweze kuwa ni miongoni mwa watu ambao unafanya fursa ya kufikisha taaluma, kwa sababu ilmu ndio kila kitu kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alilmu a'la manzilat a'la min al-amwali manzilat li'annahu hafidh wal malu mahfudh. Kwamba elimu iko juu zaidi kuliko mali, kwa sababu siku zote elimu inahifadhi na mali inahifadhiwa. Twende tukaangalie nyuma ya ubao wangu hapa. Hapa utaona kuna darsa limeandikwa hapa. Darsa hili maridhawa kabisa. Unaona hapa tunasoma kitu kimeandikwa dilala al-iltizamia. Ukisikia dilala iltizamia, maana yake tunasoma fani gani? Hapa inaashiri moja kwa moja kwamba tunasoma fani ya mantiq. Kitabu ambacho tunakitumia ni kitabu ambacho mwalimu anakusudia ni Khulasatu al-Mantiq, ambayo imeandikwa Dr. Abdul Hadi Al-Fadhili. Huyu ndiye ambaye ameandika kitabu hichi, na tayari muda huu Sheikh Yusuf Diwani. Mimi na wewe jukumu letu kubwa kabisa ni kuwa makini, kuzidisha umakini, kumsikiliza mwalimu. Wallahi pasi na shaka tutavuna fani. Nadhani baada ya kusoma hii inakuja usul, inakuja mustalahu alhadith. Baada ya kusoma fani ya mantiki itakuja mustalahu alhadith kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wakati huu naomba kwa heshima kubwa kabisa na taadhima ni muinue mwalimu Sayyid Dr. Sahib al-Fakhama Ali al-Maqam Sheikh Yusuf Diwan, taqarrab, karibu sana uweze kutupa darsa. Tuko hadhiri hapa, tuvune mifani hii, fani ya mantiki hiyo, tujue dilala hizi iltizamia ni nini. Naam, karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, leo ni wakati mwingine tena tunaendelea katika darsa zetu kama ilivyo kawaida, na leo tupo katika fani ya mantiq biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na kitabu ambacho tunachosoma ni kitabu kinachoitwa Khulasatul Mantiq kilichoandikwa na Dr. Abdul Hadi Al-Fadli. Lakini akumbukwe haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi, kwa sababu wamepanda mbegu nzuri ambayo inayotoa matunda yaliokuwa bora biidhnillahi alkarim. Lakini tukiwa chini ya taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabas bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu sana mashekh zetu hawa, kwa sababu wao wametupa sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tulipata kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, tumesoma katika fani ya mantiq, tulisoma zile ad-dilala. Mwanzoni tulianza kutazama ad-dalu Tukatazama almadlulu alaihi, tukatazama addilala. Kisha baada ya hapo tukaja addilalatu alaqliyatu lafdhiya, addilalatu alaqliyatu ghairu lafdhiya, addilalatu alwad'iyatu lafdhiya, addilalatu alwad'iyatu ghairu lafdhiya, na tukaenda katika dilala nyingi sana, na leo tumefika katika aqsamu dilalati alwad'iyya, tumekwenda katika addilalatu iltizamiyya. Dilalatu iltizamiyya maana yake ni nini? Tunaposema addilalatu iltizamiyya, maana yake ni dalili zinazofananishwa na mtu fulani katika hali ya aina moja, yani zinalazimiana na mtu fulani au na kitu fulani au na jambo fulani katika hali ya aina moja au nyingine. Wa hiya dilalatu lafdhi ala ma'na mulazimin lilma'na alladhi wudi'a lahu kadilalati lafdhi hatam ala alkarami. Tunasema katika hali za namna hiyo, wa hiya dilalatu lafdhi, nayo ni dalili ya neno, neno ambalo linalokuja ala maana mulazimin lilmaana alladhi wudia lahu, tena neno ambalo linalolazimiana, linalosuhubiana, linalokaribiana na maana ambayo iliyowekewa katika maani halisi ya ulazima huo. Kadilalati lafdhi hatam, kama vile dalili ya neno hatam ala alkarami, tukiwa tunaelezea ubora au utukufu wa hali ya aina kadha. Famathalan hinama yuqal, mfano pale ambapo panaposemwa hivi Khalidu Hatam, Khalidu Hatam, panaposemwa Khalidu Hatam, la yuradu bikalimati hatam huna Hatamu Tai. Yani katika kanuni ya watu wa fani hii ya mantiki, tukisema Khalidu Hatam, maana yake tunasema hatukusudii kwa neno hili la hatam kuwa ni huna Hatamu Tai, hatumkusudii mtu anaitwa Hatamu Tai. Kwa nini? Wa innama yuradu wasfu Khalid bilkarami almulazimi li Hatami Tai, kinachokusudiwa hapa ni kumwelezea Khalid ya kwamba ni mtu mkarimu sana, kama jinsi ambavyo tunavyofahamu ukarimu wa bwana mkubwa Hatamu Tai, ni mtu mkarimu sana. Kwa mazingira kama hayo, tukisema Khalid Hatam, maana yake tunakusudia ukarimu aliokuwa nao Khalidi ndio sawa na ule ukarimu aliokuwa nao Hatamu Tai. Ndio maana inakuwa ad-dilalatul iltizamia katika hali za namna hiyo, na ndio maana mara kadhaa tunapiga vita sana na tunawaambia watu tusifasiri maneno ya Allah kimbugira mbugira, tusifasiri maneno ya Bwana Mtume kimbugira mbugira, tusifasiri sheria kimbugira mbugira, kwa sababu kuna masala kadhaa. Je, neno hili limekuja mahala fulani, ni dilala gani? Al-iltizamia au ni dilala gani? At-tadhminia au ni dilala gani? Hapa ndipo mahala ambapo ukijua maneno haya, maneno ya Allah na maneno ya Bwana Mtume yatakwenda vizuri na mambo yatakuwa sawasawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Fakalimatu hatam, hivyo tunasema neno ili hatam huna ustumilati fil maana almulazimi, imetumika katika maana inayolazimiana, maana inayofanana. Maana hiyo wa huwa alkaram, nayo maana almulazim ni alkaram. Kwa hiyo lazima katika adilala tutazame vitu kadhaa vifuatavyo. Cha kwanza, inapokuja dilalatu iltizamia, jambo la kwanza tunatazama mulazim ni nani, mulazim ni nini? Alafu kisha baada ya hapo tunakwenda kutazama maana, yani dalili ya maana ya neno lenyewe ala alkaram, katika hali za namna hiyo, kama ni ukarimu au ni mfano hayo. Mfano mtu anaweza kusema Muhammadu asadun, Muhammad asadun. Maana yake tunasema Muhammad ni mtu jasiri. Kwa sababu gani? Hii ni adilalatu iltizamia, ni dalili inayolazimiana baina ya Muhammad na Asad katika hali za aina kadha. Kwa hiyo katika mazingira kama haya tunasema hapa limetumika neno linalolazimiana nalo si nyingine, hicho kinacholazimiana ni karam, kwa maana ni utukufu. Lilmaana alladhi wudia lahu allafdhu wa huwa hatamu tai. Na hii ndiyo maana ya kuwekewa neno hili linaitwa hatamu tai, ambayo hatamu tai sifa yake siku zote ni ukarimu, sifa yake siku zote ni upole. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo unasema Khalidu Hatam, Khalidi ni mkarimu katika hali ya aina kadha. Lakini adilalatu iltizamia ina shurut, ina sharti zake, sio kwamba inakuja kuja tu, la, ina shuruti zake ambazo baada ya darsa letu hili litakalofuata ni kwenda kuzitazama shurut za adilalatu iltizamia, ili iwe ni dilalatu iltizamia ina shuruti zake ambazo zinakwenda sambamba katika hali ya namna hiyo, ili majambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, katika mazingira kama haya ndio maana tunasema, nikidokeza tu kidogo, tunasema shartu dilalati iltizamia yashtaritu fi istimali alalfadh lidilalati iltizamia an yakuna samiu aliman bilmulazama, lazima awe almulazim walmulazama. Mulazim ni nani? Almulazama ni nani? Pia katika hali za aina kadha. Baada ya kuyajua haya, ndipo tutajua neno lililokuja hapa mahala limekusudia nini na lipo katika utaratibu wa hali ya aina gani. Tuogope sana maneno yale, qala ibnu fulan, qala ibnu fulan, qala ibnu fulan. Maneno haya ibnu fulan yatakuwa mazuri sana na yanapendeza iwapo yatakuwa yamepita katika muktadha ya kawaidi hizi, kanuni hizi. Kama yatakuwa yamepita huku, maneno ya ibnu fulani yatakuwa mujarrab, hayana shida, hayana wasiwasi hata kidogo. Lakini ikiwa maneno ya ibnu fulani yana mashaka, kwa maana ukiyaingiza katika mizani ya kanuni za kiilmu, mizani ya kanuni ya kiilmu inaenda upande na yeye maneno yake yanakwenda upande. Maneno ya ibnu fulani tunaachana nayo, sisi tunakaa katika misingi ya kiilmu, na Allah atajalia kila la kheri. Tutakuja kuchambua aya na baadhi ya hadithi katika dilalatul iltizamia. Hapo sasa watu tutapata raha na furaha ya hali ya aina yake biidhnillahi lkarim. Inshallah usikose kufuatilia darsa zetu biidhnillahi lkarim. Allah atajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika hili lilikuwa ni darsa maridhawa. Leo tumepata fani ya mantiki, fani ambayo ni chache, sio watu wengi wanaifahamu. Ni masomo magumu, lakini anayesoma fani hii muokope sana. Hata ukimchekea, ukizungumza naye, ukiwa na lako, atajua wewe una kitu gani. Mwalimu, kuna sehemu mimi nataka nipate ufumbuzi hapa katika Khalidu Hatam. Wallahi najifunza kitu sasa, sijui kama itakuwa hivyo, kwa sababu naona kama hizi zinakwenda sambamba na masomo ambayo tumewahi kusoma katika balagha. Naona kabisa kwamba Sheikh, yani unaweza ukashindwa kutofautisha baina ya mantiki na balagha, kwa sababu sehemu hii ukizungumzia kwamba Muhammadu Asadun, manake tayari tunaona kama tupo kwenye iltizamia, lakini wakati kule katika balagha kuna tashbih ya mursal kule.
Sahih. Kuna tashbih mursal, mujmal, mufassal, baligh.
Kwa hiyo sasa nataka nijue mwalimu kwamba hizi zinaingiliana hizi fani katika mazingira ya mfano kama hii.
Sahih.
Kwa unaweza ukapita katika mfumo mmoja ukasema, ukapita katika upande wa tashbih kule, lakini pia ukasema kwenye fani ya mantiki hii inaitwa ni dilala al-iltizamia.
Kuna adilala iltizamia.
Taban.
Sahih. Yani kila watu katika fani yao wana majambo yao. Mfano hii kama ukiwa unaipita katika fani ya mantiq, lazima ije katika dilalatul iltizamia kwa sababu imekamilisha shuruta. Shuruti hizo ya maana yake kuna kitu kinachoitwa almulazim, ambacho hichi mulazim katika balagha kule haukipati, utakipata huku katika mantiki.
طبعا منطق طبعا
Na hapa sasa ukienda kule kwenye balagha utapata kuna tashbihul mursal, tashbihul mufassal, tashbihul mujmal na tashbihul baligh muakkadi, utazipata pia. Kwa hiyo ukipita vizuri utapata hii ni tashbihi ipi kati ya hizo, lakini hauwezi kuikuta inaingia katika dilalatul iltizam kwa sababu hii ina shuruti zake kwa mujibu wa watu wa fani ya mantiq katika hali ya aina moja au nyingine.
طبعا mwalimu, naona kama hii sasa imekuwa tofauti.
Naam.
Kuna baadhi ya fani, mfano nahau na sarfa, tunajifunza baadhi ya maeneo tunakuta Kama kuna ukinzani, yani kuna upinzani baina ya nahau na sarf baadhi ya maeneo, lakini tunaona hapa kuna mantiki na balagha, lakini balagha na mantiki hapa ni kama havipishani, isipokuwa tu kuna hali fulani ya uchambuzi uliozidi. Mfano kwenye nahau na sarfa tumewahi kuona sehemu tunaambiwa Sheikh Diwani kwamba katika af'al kuna fi'lu sahihu ambaye watu wa nahau waligawanya mara tatu, kuna salim, kuna mahmuz na kuna mudhaaf. Lakini katika sehemu nyingine upande huu wa sarfa wao wengine wakaenda mbali wakasema kabisa hakuna habari ya mahmuz, kwamba mahmuz ni mutal moja kwa moja. Sasa
Hata mudhaafu baadhi ya watu wa sarfa baadhi yao wanasema hata hii mudhaafu bado ina shida.
Naam. Taban. Kwa hiyo ina maana hizi fani zina tabia ya kupeana changamoto, maana yake chachu ya fani. Nikwambie mpenzi msikizaji na mtazamaji wa somo letu hili bora kabisa, hii ndio faida ya fani, wallahi rah. Na unaona haya sio tu kwenye Khalidu Hatam, kwenye aya za Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani yametumika sana, lakini ni wapi na kwa namna gani? Ndio maana Sheikh anasema kaa darasani jifunze. Twende baada ya somo hili, kuna somo linakuja mbele nini? Tutasoma mustalahu alhadith. Hapo ndio kwenye kiwanda cha kucontrol hadithi za Kichina na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kesho pia ni siku tujiandae darasani. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante Sayyid.